Hello, it is me again, Nuru, mwanga wa uelewa, sauti ya hekima. Leo ni siku nyingine. Leo tunataka tuzungumze kidogo. Leo nataka niwafundishe masaa 24 ya siku ya Jumatano. Masaa 24 ya siku ya Jumatano, au nguvu ya masaa 24, au nguvu ya masaa 7 katika siku 7 za wiki. Leo tutadili sana na siku ya Jumatano. Siku ya Jumapili tayari tushaizungumzia. Siku ya Jumatatu tayari tushaizungumzia. Siku ya Jumanne pia tayari tushaizungumzia. Fuatilia video zangu kupitia YouTube channel yangu Nuru Spiritual Guidance, utaweza kuelewa. Sasa siku ya Jumatano, kila saa lina nguvu yake. Kama tunavyosema, wewe ukisema siku mbaya, kuna mwenzako kwake ni siku nzuri. Wewe ukiona siku nzuri kwako, kuna mwenzako anaona ni siku mbaya. Siku ya Jumatano inatawaliwa na sayari ya Mercury. Yaani watawala wakuu wa siku ya Jumatano ni sayari ya Mercury au nyota ya mapacha na nyota ya mashuke, Gemini and Virgo. Yaani nyota ya mapacha na nyota ya mashuke ndio watawala wakuu katika siku nzima ya Jumatano. Lakini haimaanishi kwamba wao ndo watakaoitawala siku nzima, ila hawa ni wakuu, ndo wamiliki wa siku ya Jumatano. Lakini kila mtu ana saa yake nzuri au ana muda wake mzuri katika siku ya Jumatano. Sasa tega sikio kwa makini siku ya Jumatano ujue saa lako ni lipi. Na utajuaje kama saa lako ni zuri, au utajuaje saa lako zuri liko muda gani au saa ngapi? Kupitia herufi za mwanzo za majina au kupitia nyota yako. Kama unaijua nyota yako utanielewa vizuri, lakini hata usipoijua nyota yako pia tazama herufi yako ya mwanzo ya jina, utagundua kuwa kumbe hilo saa nitakalolitaja linakuhusu wewe, na nyota nitakayoitaja hapo juu itakuwa inakuhusu wewe, na sayari nitakayoitaja hapo itakuwa inakuhusu wewe. Hivyo basi hilo lisaa unaweza kulitumia vizuri katika kuanzisha mambo yako makubwa. Unaweza kuanza safari katika huo muda, unaweza kuoa katika huo muda, unaweza kuanzisha biashara yako katika huo muda, unaweza kufanya biashara katika huo muda. Huo ni muda ambao unaweza kuanza jambo lako lolote, au unaweza ukawa unafungua ofisi yako huo muda, au yaani jambo lako lote ambalo unaamini kwamba ni zuri, anzisha wakati huo, au amka, fanya kazi muda huo. Watu wengi wanakosea hapa. Saa lake zuri, bora, lenye bahati, lenye nguvu kwake, yeye anakuwa amelala. Saa lake ambalo sio zuri kwake, yeye ndo anaamka anaenda kufanya kazi, au ndo anaanzisha jambo lake pale, alafu anasingizia mambo yake ni mabaya, mambo yake hayaendi, mambo yake yanakufa. Sasa je, mchawi ni nani? Mchawi ni wewe ambao umeshindwa kujitambua, au mchawi ni masaa? Au ndo unapeleka lawama kwa Mungu kwamba Mungu hakuoni? Au ndo unapeleka lawama kwa ndugu na rafiki na jamaa kwamba wanakuharibia au wanakuroga? Ishu kubwa hapa guys ni kujitambua. Ukishajitambua tu umemaliza kila kitu. Sasa hebu nisikilize, leo ni siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano inaanza saa 3 usiku siku ya Jumanne kuamkia Jumatano. Siku ya Jumatano inaanza usiku siku ya Jumanne saa 3 Usiku kuamkia Ijumatano. Sasa tunaanza saa 3 usiku anatawala Utwaridi au sayari ya Mercury. Saa 4 usiku anatawala Kamari au sayari ya Moon au sayari ya mwezi. Saa 5 usiku anatawala Zohari au sayari Zohari, anatawala Zohari saa 5 au sayari ya Neptune au sayari ya Saturn. Saa 6 usiku anatawala Mshtara au sayari ya Jupiter. Saa 7 usiku anatawala Mirihi au sayari ya Mars. Saa 8 usiku anatawala Shamsi au sayari ya Sun au sayari ya Jua. Saa 9 usiku anatawala Zuhura au sayari ya Venus. Saa 10 usiku anatawala Utwaridi au sayari ya Mercury. Saa 11 asubuhi anatawala Kamari au sayari ya Moon au sayari ya mwezi. Saa 12 alfajiri anatawala Zohari au sayari ya Saturn. Saa 1 kamili asubuhi anatawala Utwaridi, sayari ya Mercury, nyota ya mapacha. Herufi za mwanzo za majina ni C na O. Sawa? Alafu tunakuja tena saa 2 asubuhi anatawala Kamari au sayari ya mwezi au sayari ya Moon. Saa 3 asubuhi anatawala Zohari au sayari ya Neptune. Nyota ya ndoo. Herufi za mwanzo za majina ni K na W. Ni K na W, herufi za mwanzo ndio zinatawala hapa siku ya Jumatano saa 3 asubuhi. Saa 4 asubuhi siku ya Jumatano anatawala Mshtara au sayari ya Jupiter, nyota ya mshale au Sagittarius. Herufi za mwanzo za majina ni I na U. Saa 5 asubuhi siku ya Jumatano anatawala Mirihi au sayari ya Mars, nyota ya punda. Herufi za mwanzo za majina ni A, M na Y. Saa 6 mchana anatawala Shamsi au sayari ya Sun au sayari ya Jua, nyota ya Simba. Herufi za mwanzo za majina ni E na Q. Saa 7 mchana anatawala Zuhura au sayari ya Venus, nyota ya Mizani. Herufi za mwanzo za majina ni G na S. Saa 8 mchana anatawala Utwaridi kwa nguvu ya kike, nyota ya Vago au nyota ya Mashuke, sayari ya Mercury. Herufi za mwanzo za majina ni F na R. Saa 9 anatawala Kamari, sayari ya mwezi au sayari ya Moon, nyota ya Kaa. Herufi za mwanzo za majina ni D na P. Hawa ndo wanakuwa wana nguvu katika ili saa la saa 9. Saa 10 anatawala Zohari au sayari ya Saturn, nyota ya mbuzi. Herufi za mwanzo za majina
ni J na V.
Hawa ndo wana nguvu katika ili saa la saa 10. Saa 11 anatawala Mshtara au sayari ya Jupiter, nyota ya Samaki. Herufi za mwanzo za majina L na X. Hawa ndo wanakuwa na nguvu sana katika siku hii ya Jumatano saa 11.
Saa 12 jioni anatawala Mirihi au sayari ya Pluto. Herufi za mwanzo za majina ni H na T, nyota ya Inge au Scorpion. H na T herufi zao, hawa ndo wanakuwa wana nguvu sana katika hili sara saa 12. Saa 1 anatawala Shamsi. Saa 1 jioni siku ya Jumatano anatawala Shamsi, sayari ya jua au sayari ya sun. Hapo ni sayari ya jua. Alafu saa 2 usiku anatawala Zuhura au sayari ya Venus. Herufi za mwanzo za majina ni B, N na Z au nyota ya ng'ombe. Hawa ndo wanakuwa na nguvu sana katika ile saa 2. Ndio wanakuwa na nguvu sana katika saa 2. Sasa hapa tunakuwa tumeshamaliza siku ya Jumatano. Tukumbuke siku ya Jumatano inaanza saa 2, saa 2 dakika 59 au saa 3 kamili usiku, siku ya Jumanne kuamkia Jumatano inaisha saa 2 dakika 59 siku ya Jumatano usiku. Nadhani hapo mtakuwa umeshanielewa. Kusoma birthchart yako, kama unataka usomee birthchart yako ujue siku nzuri kwako kiundani zaidi, ujue mume bora kwako anayekufaa, mke bora, kazi nzuri kwako inayokufaa, biashara nzuri inayokufaa wewe, sehemu nzuri inayokufaa uishi, sehemu nzuri inayokufaa ujenge, na vingine vingi ambavyo vinakusumbua hujui namna ambavyo unaweza kuvisolve. Nipigie kupitia 0715 047 591. Nipigie simu kupitia 0715 047 591. Nasoma birthchart, kukusomea ramani ya maisha yako, kukupa life password yako, na mfumo mzima wa maisha yako, namna ambavyo unatakiwa ufanye. Ni shilingi 60,000 tu. Nitakusomea ramani yako nzima ya maisha yako. Nitakusomea future yako vizuri kabisa, utajitambua vyema bila mashaka yoyote kwa shilingi 60,000 tu, ambayo hii itakupa faida kubwa sana, itakupatia utajiri mkubwa sana kwenye maisha yako kama utafuata maelekezo. Kwa hiyo nitafute kupitia mitandao yangu ya kijamii Nuru Spiritual Guidance, I am Nuru, nuru ya roho au mwanga wa uelewa. Ni follow, subscribe YouTube channel yangu ili uweze kupata masomo mengine. Next video tutazungumzia siku ya Alhamisi, utaweza kuielewa vizuri. Kwa hiyo kaa hapa hapa, subscribe ili upate notification pindi tunapoachia video zingine na masomo mengine. I am Nuru, mimi ni mwanga wa uelewa, sauti ya hekima. I'm out.